And of course, this is Bangu Radio. I go by the name Marigo, half man, half amazing, and my co-host.
Yeah, kama kawaida brief in brief hapa mazi. Thank you for joining mazi.
Umekuwaje brief?
Mimi nimekuwa fiti.
So, Diamond ame reply.
Yeah. Ametoa statement yake.
Alikaa chini, najua cameraman wake akamrecord na iPhone 16 Pro.
Yeah. Yeah.
Eh?
Akasema ajitetee pia yeye, aseme mtoke.
Eh.
Sasa basi ndio maana unasikianga kwa situation like I was talking the previous episode.
Mm.
Unajua ni poa kwa hii kesi pia ni poa kusikizanga both sides before umeka a concluded judgment, si ndio? So at least the things that alikuwa anaongelelea utapata 60% ni vitu pia sisi tulikuwa tunasema. Okay? Like the organizers ndio walikuwa na blame. Aya, kulikuwa na insecurity issue kwa zenyewe roho safi. Hebu imagine venye alikuwa anasema kulikuwa na vurugu kwa stage. Sasa alikuwa anashindwa dunini, but everything else me I think alifuata protocol yote. Time ya alikuwa perform, alikam time ya alikuwa perform na kupanda stage because kulikuwa na insecurity issues na event organizers walishindwa kumanage the situation. Okay, so his side of the story also ilikuwa ina make sense na ilikuwa poa sana for him to make that statement. Okay, yeah, mi nilifurahia hivyo.
Na Willy Paul bana tu aongee. Yeye anataka Kenyans, Kenya, huyu tena anataka kulia.
Eh, mazee Pozze mazee ni msanii wetu tunampenda.
Willy Paul sasa anataka kulia. Hadi kujicalm. But by then it's high time.
Pozze ni
It's high time Willy Paul atafute management. Unajua anaga management yake imejaa kina Liz nani
Okay, au ni kina nani sasa? Oh, unasema okay, oh, okay, see, unfortunately simjui, but you know it's high time by the way to akwe tu, to me akwe tu professional, cause Kenya na understand mbele ya Mungu ni kila mtu alilipwa do yake, na kama ushalipwa hizi vitu zingine tu unafanya, just be human and be humble.
Liz Jackson.
Stori za venye nani alikuwa anasema huyo jamaa Willy Pozze ni kama ametafuta kiki na yeye for the longest period.
Kweli.
So I think venye alikuwa pale alipata the best opportunity. Just find a good management, kama uko nayo then they need to pull up their socks. Hivyo tu. Yeah.
Unajua mkinisupport mimi nitafika huko juu.
Ati amesapotiwa for the longest. I don't think kama kuna msanii amesapotiwa for the longest ni yeye.
Unajua mkinisupport.
I just think behavior yake ndio hairhyme na event organizers. Yeah, I believe so. But ni msanii mdeadly.
By the way, mi kitu ilinibamba na Diamond, Diamond alijicompose na kuna mali alisema haogopi msanii yoyote.
Huwezi danganyana. Yeah.
Unajua sasa alikuwa anasema ati yeye Daniel alishuka na wase karibu mbao kwa stage. Sasa Diamond kama aliogopa aliingiza ingiza alafu ndio maana hakuperform.
Ah, wapi, wapi. That's an international act. Let's be real too for a moment. Yeah.
Manze wa Kenya wangu, mkini support ndafika hapo juu.
Atafika.
Ndafika hapo juu.
Na hata ako juu. Ako juu.
Lakini hakuna moment ilinibamba kama hiyo yenyewe.
Yeah, but vitu zita change. Mimi najua vitu zita change. There's nothing in vacuum.
Kuna people should be studied. Unajua kuna masterclass. Diamond ni kama masterclass. Unaform study.
Anafuata tu amstudy, akwe best yake instead of that's bana, you cannot compare those two worlds.
Ilikuwa ni utoto fulani yenye Willy Paul alieka.